Mwanantala Update.
Nataka nione watu wanawekwa ndani miaka 30, wale ambao wanahujumu vipaji na potentials za vijana wetu wa kike. Lakini kibaya zaidi ya elimu mkoa kati, hata watumishi wamo ambao wanafanya mapenzi na watoto na wana tabia ya kulindana sana. Hakikisheni mnasimamia hilo, kwa sababu mojawapo ya watoto kutokufaulu ni unethical behaviors za watumishi ambao wamekabidhiwa majukumu ya kuwalea, wanashiriki nao mapenzi. Lakini wananchi, vijana, mabodaboda kutumia advantage za vipato vyao kuwashawishi kushiriki nao mapenzi, kuwatia mimba na kuwafanya wasikie ndoto zao. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli haiko tayari. Mimi kama mkuu wa mkoa siko tayari na mkuu wa wilaya hayuko tayari. Ninataka hizi kesi mzishughulikie. Zile tabia za watu kufanya negotiations kwenye familia na kupeana ng'ombe na fedha wakayamaliza ziishe. Nikigundua hicho kitu, mnyororo utakuwa mrefu sana wa watu watakaoshughulikiwa. Mnyororo utakuwa mrefu sana, ikiwemo wananchi wenyewe, familia husika watapata tabu sana. Kwa hiyo muwe makini, tusikie kukerwa jamani, tusikie kukerwa na haya mambo. Tunataka transformation kubwa sana kwa wananchi wetu, waweze kuelewa kwamba maendeleo hayaji hivi hivi, lazima washiriki na hata kuwekeza katika mchakato wa maendeleo. Tunataka watumishi wawe watumishi wa kweli, wanaojitolea kweli kweli kwa taifa lao, kwa wilaya yao. Utumishi ni wito, utumishi ni huduma. Na ndio maana wakati ule wa corona, kwa sababu hii ni huduma, utumishi ni huduma, ni service. Wakati ule wa corona, ndugu zangu, japo mataifa mengi waliacha kuwalipa watumishi, Tanzania ya Dr. John Pombe Magufuli iliendelea kuwalipeni japo mlikuwa mfanyi kazi, kwa sababu huu ni utumishi.
Hii ni Mwanantala Update. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Mimi ni Rahel Nyabali.
Mwanantala Update.